Lakini sasa hivi wale wenye simu mtaona kwenye mtandao yanapita mambo mengi sana. Kuna taharuki, kuna watu wameweka mikakati kuhakikisha wafanye fujo tarehe 29. Kwa hiyo nachotaka kuwaambia wananchi, muhakikishe kwamba muende, msiwe na hofu. Hakuna chuki yoyote itakayopandikizwa. Watu wanamkosea adabu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watu wanasema maneno ya hovyo kuichafua serikali na wananchi. Lakini nataka kuhakikishieni serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Samia iko imara. Hali ya ulinzi na usalama kuwepo. Wale wanaodai kwamba watafanya maandamano, maandamano hayatakuwepo, watatikisa kiberiti. Na mtu mzima hatishiwi nini? Mtu mzima hatishiwi nini? Bahati nzuri sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko imara, vinafanya kazi nzuri. Lazima tuvipongeze kwamba vinafanya kazi nzuri, na usalama utakuwepo na amani itakuwepo, kwa sababu amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania na ulinzi ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nchi itaendelea kuwa salama na amani. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tuendelee kutetea amani yetu. Lakini pia wengine wanafanya chokochoko, kama mmeona kwenye mitandao, wanasema wanatamani kuvunja muungano. Muungano wetu hautavunjika, na hao watu tuwapuuze, tuhakikishe tunaimarisha muungano wetu ulioasisiwa na viongozi wetu wa kitaifa, Mwalimu Nyerere na muasisi Abedi Karume. Kwa hiyo niwaombe sana, wao ndio watasambaratika, lakini mama ataendelea kuwatumikia Watanzania.
Kwa majina anaitwa Juma Kayungilo Makenzi, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Shininga. Nawahakikishia kwamba vijana wote wana Shininga, mwenye kipalata chake aliyefikia umri wa miaka 18, wazee wangu, kina mama wenzangu, tunatakiwa tarehe 29 tuende asubuhi mapema tukapige kura. Kitu kinachoendelea masuala ya kimtandaoni, na wahakikishieni haya ni masuala ya kipuuzi, wala msiyaamini, myaache. Ulinzi upo na kila kitu kipo, na serikali yenu iko imara kupitia na mwenyekiti wenu na taifa zima la Tanzania.
Kwa majina naitwa Musa Mohamed, lakini ninapenda kuhakikishia Watanzania, tunaona watu wengi wanataka kuleta vurugu, maneno ya uchonganishi, wasiokuwa na adabu ndani ya nchi. Hao sisi hatuwahitaji. Lakini tuna imani mama anatoboa na chama kitapasua kwa asilimia 99.9. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na tunaendelea na kampeni na hatubabaishwi na mtu, hatuna shaka yoyote, kwa sababu mama aliyoyafanya ni makubwa, hatuna ya kumlipa, wa kumlipa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini vile vile na chama chetu cha Mapinduzi ni chama imara, madhubuti, chenye kujali hoja za wananchi, chenye kusikiliza shida za wananchi, na hali kadhalika kinafanya mambo yote yanakwenda sawa. Ninawaomba Watanzania wote kwa ujumla tushikamane, muamshe mwenzio aliyechelewa kuamka akapige kula, akatiki tarehe 29 saa 12 asubuhi tuipote kwenye vituo. Kuweni na amani wa Tanzania, hakuna hofu yoyote juu ya vurugu. Hao wazushi wa mitandaoni wasiwaogopeshe chochote. Nchi iko salama, haina shaka yoyote. Twende kwa kujidai.
Kwa majina naitwa Mohamed Juma Ntunde. Mimi kama kijana wa Kitanzania mzalendo kabisa ambaye napenda amani, tarehe 29 ni siku ya kupiga kura. Kwa hiyo hivi vinavyoendelea mitandaoni, hizi taharuki ambazo zinaletwa na wapotoshaji, watu ambao wasioelewa nini maana ya amani. Kuna mtu mmoja anajifanya Captain Tesha ambaye ametoka kusikojulikana, walikorekodiana wenyewe, wanajua wenyewe, anakuja kupotosha sisi wa Tanzania. Mimi kama kijana nasema tarehe 29 ni siku ya upigaji wa kura. Kwa hiyo vijana wenzangu wote Tanzania nzima, wilaya zote, kata zote, tuendeni tukapige kura, tukapige kura kwa amani.
Hakuna ambacho kitakwenda kutokea zaidi na zaidi, kwa sababu tuna majeshi ya ulinzi imara na wenyewe yamejipanga imara, yamejipanga ni kwa ajili yetu sisi, na sisi ndiyo yanatulinda na amani iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, tarehe 29 ni siku ya kupiga kura. Hakuna mbambamba anayeleta fyoko fyoko, serikali iko imara, nchi iko salama chini ya amri jeshi mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshapanga mambo mengi. Kwa hiyo twendeni tukachague, hakuna kitakachokwenda kushindikana. Ambao wamepanga kufanya maandamano, Mwenyezi Mungu atayazuia huko huko. Hata sisi vijana tutawazuia huko huko ambako wanataka kufanya maandamano yao.
Kwa jina naitwa Penina Msafiri Emmanuel Ngeleja, ni katibu hamasa Umoja wa Vijana kata ya Kilago. Siku ya tarehe 29 Oktoba tukusanyike vijana wote kwa wingi vituo vya kupigia kura. Tukipe kipaumbele Chama cha Mapinduzi, tumpigie kura Mama Samia Suluhu Hassan, tupigie kura Mheshimiwa mbunge, tumpigie kura Mheshimiwa diwani katika kata zote, majimbo yote na nchi nzima. Na wasi vijana wenzangu, masuala ya mtandaoni tuyapuuze. Kikubwa tukipe kipaumbele Chama cha Mapinduzi, tuwapigie kura wagombea wetu. Serikali ya Mama Samia iko salama, msiofu kwa masuala ya mtandaoni.
Kwa majina naitwa Agnes Edward Msoma, ni katibu wa UWT kata ya Kilago. Kina mama wenzangu nawaambia wasiwe na hofu, watapiga kura vizuri. Tanzania ni nchi ya amani na wajitokeze kwa wingi, hakuna shida yoyote itakayojitokeza. Wayapuuze yale ya mtandaoni, wala wasije wakayadiriki kuyachukua. Wajiamini na waamini kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu ni mtu mwenye kuleta amani Tanzania. Serikali yetu iko imara.